Dennis, habari za asubuhi.
Kwa wengi simba ni mnyama wa kuogopwa, lakini kwa Ellen Ponsian simba ni sehemu ya maisha yake ya kila siku.
Umeamkaje?
Binti huyu ni miongoni mwa watafiti wachache vijana katika bara la Afrika wanaojikita katika utafiti wa simba.
AB negative mbili.
Kabla ya kuingia porini, Helen na timu yake huanza kwanza kufuatilia taarifa ambazo zinawaelekeza walipo simba.
Ndio. 76. 18 kwa mita 60. Kwa basi ya kilomita 18 tutaenda kilomita 36.
Ninachokifanya katika mradi wa utafiti wa simba ulioko chini ya TAWIRI, nafuatilia mienendo ya simba ndani ya hifadhi ya taifa ya Serengeti. Nina jumla ya makundi 23 yenye takriban simba 300, na kila simba hawa tumewapa majina. Kuna simba anaitwa Moses, kuna simba alikuwa anaitwa Bob Junior. Simba hawa tumewapa pia kadi, ambapo tunakuwa na kadi ya njano na kadi nyeupe. Kadi ya njano kwa ajili ya simba jike, kadi nyeupe kwa ajili ya simba dume.
Dennis, twende porini rafiki yangu.
Sasa wanajua mahali wanakokwenda. Safari ya kumtafuta simba inaanza.
Hapa ni simba hapa.
Kazi hii ina hatari zake, lakini kwa Helen kumkaribia simba ni sehemu ya kazi yake ya kila siku. Utafiti wake unalenga kuelewa maisha ya simba na mwenendo wao ndani ya Serengeti, hifadhi ambayo inasifika duniani kwa kuwa na makundi makubwa ya simba. Mchakato huu unahitaji muda na umakini.
Pige kazi.
Timu nzima lazima ihakikishe kwamba simba amelala salama kabla ya Helen na watafiti wenzake kuanza kazi.
Inakaa holes. Umeona sasa hii ina side ports, ina matundu mawili. Zoezi linalofuata nitachanganya dawa hapa haraka haraka. Ukitumia hii, maana yake ina uwezo wa kupush sindano yetu mpaka mita 25. Adati. Twende. Wewe njoo. Kwa blindfold hapo. Njoo valishe hiyo blindfold. Sawa. Valishe.
Simba huyu amelazwa hapa kwa dawa maalum ya usingizi ili kuweza kumpa nafasi Helen na watafiti wenzake takriban dakika 45 kuweza kuchukua sampuli, lakini pia kuweza kumvalisha mkanda huu maalum unaitwa GPS collar, mkanda ambao unafuatilia mienendo yake popote pale alipo kwenye pori hili ama nje ya pori, na taarifa hizo basi zinakwenda moja kwa moja kwenye vifaa maalum vya watafiti.
Hapa. Kwa base FT. Sentimita ngapi?
137.
Head to tail 137.
Head to tail 137. Forelip shoulder 36 sentimita.
Eh, huo ndo wenyewe. Kama unataka tukupe tourniquet tunakupa.
Kutoka hapa mpaka hapa
Mzee Teta, njoo hapa. Kwanza tupime kitu kinaitwa gill circumference. Sawa? Tunaanga hapa. Unakuja mpaka hapa kwenye umbilicus hapa katikati.
Inaitwa
Girth circumference. G I T H, girth circumference. Ngapi uko?
58.
50. Maana yake sasa umeona hatujapima side ya pili, tuna times mara mbili, times 2.
Kwa hiyo nazidisha mara mbili.
Huyu ana miaka 5 mpaka 6. Kwa nini? Kwa sababu pua yake mpaka sasa hivi hapa ina hizi black pigments ambazo zimecover more than half percent ya hii pua. Kwa hiyo akiwa mdogo zaidi, pua hii inakuwa yote ina rangi ya pinki. Lakini kadri umri unavyozidi kwenda, kunakuwa kuna black pigments ambazo zinakuwa zina appear kwenye hii pua yake. Pale anapokuwa akiwinda huwa kwanza labda like player name winda yuko labda mita 100. Kwa hiyo atamsogelea mpaka mita 30. Zikifika zile mita 30 atakimbia kwa spidi kali sana. Pale anapokimbia ndipo anaweza kutoa kucha zake na kumwataka yule.
Kazi yao ikiwa imekamilika, sasa wanapaswa kuhakikisha kwamba simba huyu anaamka salama kabla hawajaondoka.
Najivunia kuona kwamba simba wetu amenyanyuka akiwa salama. Kwa hiyo hii inaashiria zoezi letu limeenda salama.
Lakini safari ya taarifa hizi bado haijaisha. Utafiti wake Helen hauishii porini, unaendelea hadi maabara. Hapa Kila sampuli inaweza kuongeza taarifa nyingine kuhusu simba wanaofuatiliwa.
Hapa tunachokifanya ni kuchukua sampuli za wanyama mbalimbali akiwemo simba. Kwa wanyama ambao wako hai huwa tunachukua sampuli za damu, tunachukua kupe, lakini pia tunachukua kinyesi. Na pia ubongo ni sehemu ya sampuli ambayo tunachukua, lakini pia na minyoo kutoka kwenye sehemu mbalimbali za mwili wake. Baada ya kuwa tumechukua hizo sampuli, tunachokifanya tunapozileta hapa maabara, lengo kubwa ni kwamba tuwe na sampuli ambazo tunaweza kuzitumia katika hichi kipindi, lakini pia hata kipindi cha mbeleni, miaka ya baadaye, tuwe na sampuli ambazo zinaweza kufaa kwa ajili ya matumizi mbalimbali.
Kaskazini mwa Tanzania, idadi ya simba walioko porini tuna 33%.
Lakini kwa nini kazi hii na taarifa ambazo zinakusanywa ni muhimu?
Tafiti ni kitu ambacho kinatakiwa kifanyike kila mara, na tafiti zinalenga kutoa taarifa. Taarifa hizi ndizo zinazotupa maendeleo. Kwa hiyo taarifa zinazotolewa na watafiti, kwa mfano Helen kuhusu simba, taarifa hizi zinatupa mienendo, zinatupa mtawanyiko, zinatupa maeneo gani hawa simba wanatumia kwa mwaka mzima. Kwa hiyo taarifa hizi kabisa zinatupeleka katika kwanza kwenye uhifadhi. Unajua, ukishajua mienendo ikoje, mtawanyiko ukoje, wanatumiaje yale maeneo, tayari unajua vipi walinde wale wanyama.
Kwa taasisi ya utafiti ya TAWIRI, Helen si mtafiti wa leo tu, ni sehemu ya kizazi ambacho kinatarajiwa kuendeleza kazi hii kesho na kesho kutwa.
Kwa kweli najivunia sana wanasayansi hawa wadogo, ukiwatizama umri wao na vitu wanavyofanya ni vitu vyenye mchango mkubwa sana katika uhifadhi wa wanyamapori hususan simba. Nikimtizama kama Helen, ukimwangalia ni binti mdogo sana, lakini anafanya utafiti au anamfuatilia mnyama ambaye ni kivutio kikubwa cha utalii hapa Tanzania.
Lakini kazi ya kumfuata simba karibu kila siku inaonekanaje kwa mtu ambaye hajawahi kuifanya?
Mtu kama mimi naweza nikajaribu kufanya na naweza kufanya na nikaweza kuadapt tabia za wanyama.
Ni ujasiri wa hali ya juu sana aliyouonyesha huyu binti, kwa sababu kukaa na wanyamapori porini kwa muda wote huo miaka 6, kujifunza maisha yao, kuwazoea mpaka kuweza kuwapatia majina na kuwa control ni jambo lililohitaji ujasiri na ni ujasiri wa hali ya juu sana.
Helen anakumbuka vizuri kabisa siku yake ya kwanza kumgusa simba.
Ilikuwa ni kitu ambacho nilipata msisimko wa ajabu kutokana na ile kwamba nilizoea kumuona kwenye television, lakini pia nilizoea kumsoma kwenye vitabu. Sasa ile siku naenda kumshika, nilipata experience ambayo yani hata kuielezea kidogo inakuwa changamoto, maana ni hisia ambayo nilisema like wow, na nimemshika mfalme wa nyika na huyu ndiye nitakuwa na mtafiti maisha yangu yote.
Sasa pamoja na hatari na mikasa ambayo anakutana nayo kila siku, uhusiano wake na simba unaonekana kuwa ni zaidi ya kazi.
Sasa umeona hizi?
Sijawahi kufikiria kusema kwamba leo naacha kumtafiti simba. Sijawahi kufikiria kabisa kusema kwamba naachana na simba, simtaki tena, badala yake natamani kuendelea kumjua zaidi na zaidi. Pamoja na kwamba simba ni mnyama mkubwa, anatisha, ukimwangalia macho yake unasema oh my God, sitaki tena, lakini sijawahi kufikiria kuachana naye.
Kesho safari itaanza tena, ramani itafunguliwa na simba watatafutwa, na Helen pia atarudi porini. Yusuf Mazimu, BBC Serengeti.